Oh yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo sasa tunaenda kuona mwongozo wa kufanya namna gani mfumo wa ESS unavyoshughulikia zoezi la kubadilishana vituo vya kazi. Kwa huu ni mwongozo ufuatao. Sasa ni video inaonyesha mwongozo wa kubadilishana vituo vya kazi. Oh yes, karibu sana. Yes, hatua ya kwanza kabisa utalogin katika akaunti yako ya ESS kwa kuingiza username na password. Nafikiri haina shida. Baada ya hapo moja kwa moja utakuja utakliki sehemu iliyoandikwa transfer. Baada ya hapo page ifuatayo itafunguka. Ya page inaonyesha dashboard na transfer request itafunguka, ambapo kwenye transfer request kuna option ya pia my CV, lakini tunaenda huku kuna transfer request, kuna exchange request. Video ya transfer request ni hiyo ambayo unaiona baada ya video hii iliyopita hapo nyuma, lakini exchange request hapa sasa ndio ile sehemu ya kubadilishana vituo vya kazi. Yes, utabidi kabla ya kukliki exchange request inabidi kwanza uende ukaattach CV. Kwa hiyo kuna kipengele kinachosema utakliki my CV. Yes, baada ya hapo, yes, ukikliki my CV itakuletea option hapa change CV. Basi utakliki sehemu ya change CV, kwa maana itakutaka mfumo uupload CV yako ambayo unakuwa either umesave kwenye desktop au katika sehemu labda kwenye sehemu katika kompyuta yako au simu yako. Namna gani unaweza ukaupload document? Unaweza ukaangalia video ya ESS ya PEPMIS ambayo ipo katika mpangilio wa video hizo hapo chini, ile inayohusiana na how to submit scheme of work. Kwa utaona namna gani ya kusubmit ku attach CV pia. Tunaendelea. Baada ya kuattach CV, what next? Ukisha attach CV yako utarudi hapa utakliki tena transfer request. Ukiklik transfer request kuna options zitatokea hapa. Kuna on exchange request, kuna incoming exchange request na kuna accepted request. Utakliki incoming exchange request. Ukiklik incoming exchange request option ifuatayo. Yes, ukiklik incoming exchange request utaona neno create exchange request. Utaklik hapo kwenye create exchange request. Baada ya hapo nini, page ifuatayo itafunguka. Ya hapa sasa utakuwa upo katika sehemu page ya kuweka maombi yako ya kubadilishana na kituo cha kazi from organization au region. Kwa hiyo utaonyesha namna gani unaweza ukafanya kama unahama kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine. Video yake ipo katika hiyo utaweza kuangalia video hiyo hapo nyuma yake ambayo inahusiana na exchange transfer request. Lakini kwa hapa leo tunaweza tukafanya mfano wa organization. Ukifanya mfano wa organization mfumo utakutaka ujaze kwamba unatoka wilaya gani kwenda wilaya gani. Kumbuka hapa utajaza hizi taarifa ikiwa tayari ushapata mtu wa kubadilishana naye kituo cha kazi, moja. Mbili, ushakamilisha michakato yote ya kujaza dokumenti za kuhama kwa njia ya kubadilishana vituo vya kazi. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi tayari nishakamilisha, nitasema nahama kutoka Newala, sawa, kwenda labda wilaya nyingine, labda kwa mfano Kwimba. Baada ya hapo mfumo utakutaka uingize namba ya simu, email address, kituo chako cha kazi kwa Makukwe Primary School na lengo la kuhama au tunasema select reason. Hapa option zipo nyingi, kwa hiyo utachagua unayoiona wewe. Mimi kwa mfano nimesema kubadilisha mazingira. Baada ya kuingiza hizi taarifa utasave taarifa zako. Ukisha save taarifa zako, page ifuatayo itafunguka. Yes, itakuja review page ambayo inakuonyesha kwamba ombi lako sasa limeshaingia kwenye orodha ya incoming exchange request. Baada ya hapa kitachokufuata ni kumtaarifu yule mwenzako ambaye naye ndo unataka kubadilishana naye kituo. Utambidi umtaarifu kwamba bwana, mimi tayari nishaanzisha mchakato wa kuhama kwenye mfumo, kwa hiyo na wewe ingia. Yes, tunaendelea. Baada ya kumtaarifu yule mwenzako au mtumishi mwenzio ambao unataka kubadilishana kituo cha kazi, basi naye ataingia kwenye akaunti yake ya ESS, ataenda kwenye kipengele cha transfer request. Akienda kwenye transfer request atachagua transfer exchange request. Akichagua transfer exchange request ataenda kwenye incoming exchange request, ataona jina lako, ataona wilaya unaohama wewe kutoka wewe hapo na wilaya ambayo unaenda kwake yeye. Sasa yeye ili aweze kuingiza maombi yake itabidi achague more details, atagusa more details. Yes, baada ya hapo, baada ya kuclick ile sehemu unasema more details, ataona taarifa zako Wewe sasa zote, kwa maana jina lako, wilaya unaohama, wilaya unayohamia, kituo chako cha kazi unachofanyia kazi, namba yako ya simu, email address yako na sababu yako ya kubadilisha kituo cha kazi. Atabidi akliki sehemu ya accept request. Akikliki accept request, pap, itamletea option ya kuingiza taarifa zake. Ngoja tuone. Baada ya ku accept request, mfumo utamtaka aingize namba yake ya simu, aingize kituo chake cha kazi, ataje sababu ya kuhama, kisha aseme save. Akisave, mfumo utafunguka, page ifuatayo itafunguka. Akisha save taarifa zake, yule mwenzio anayetaka mnaotaka kubadilishana naye kituo cha kazi itabidi akupe wewe taarifa uingie kwenye akaunti yako. Utakapoingia kwenye akaunti yako, kwenye kipengele cha transfer utachagua transfer, then utakuja transfer request. Ukishachagua transfer request utaona kuna kitu kimeongezeka hapa, inasema on exchange request. On exchange request, utaklik hiyo sehemu. Yes, baada ya kuklik ile ya on exchange request, page sehemu itafunguka ifuatayo. Unaona hapa kwa mfano pasema transfer, transfer exchange, alafu anasema on exchange request. Itasoma jina kwamba anaitwa Melania Tamba, Newala District Chamwino. Then itabidi uklik more details, more details ili uone kwamba taarifa zaidi kuhusiana na huyo mwenzako. Yes, baada ya hapo mfumo utafunguka, utakugea taarifa zifuatazo kwamba transfer exchange request details, details zako wewe uliyeanzisha mchakato wa kuhama hizi hapa. Alafu huku kuna details za yule ambaye unataka kubadilishana naye. Kwa mfano yeye jina lake lile pale, anatoka yupo Chamwino District anakuja Newala. Wakati wewe unatoka Newala unaenda Chamwino District. Umeona taarifa zilivyokaa vizuri hapa? Yeye anafanya kazi Uguzi Primary School, wewe unafanya kazi Makukwe Second Primary School. Kwa hiyo details zimekaa vizuri. Baada ya hapo sasa itasema submit exchange transfer vacancy request. Sasa hapa tuelewane kitu kimoja. Yawezekana wewe huyu mwalimu ulivyochat naye kwenye Facebook au kwenye hicho chanzo ambacho ulimpata, alikugia taarifa labda za mazingira, kwamba hiyo shule ipoje na kadhalika, ukaridhika. Lakini baada ya kuja kukutajia jina la shule, ukaenda ukalitafuta kwenye mitandao, ukalisearch ile jina, ukakuta shule labda hujaridhika nayo, unaweza ukareject request. Kwa maana kwamba bwana, hapana, itabidi ucancel request ili umtafute mwingine ambaye mazingira mtaendana. Au la, umejiridhisha kwamba hii Uguzi Primary School ndio shule ambayo wewe upo tayari kwenda kuifanyia kazi, basi itabidi usubmit exchange request transfer vacancy. Yes, kisema submit, mfumo utafunguka page for. Baada ya yule aliyeanzisha mchakato wa kuhama, wa kubadilishana kituo cha kazi akisubmit, basi taarifa zitaenda kwa wakuu wa idara wa pande zote mbili, kwa maana yule anayehama kutoka Newala ambaye ndo alianzisha mchakato wa uhamisho wa kuhama na yule ambaye yupo upande wa pili ambaye anataka abadilishane naye. Kwa wale viongozi wao wa juu wote watapata message kwamba mwalimu wako au mtumishi wako kadha anataka kuhama. So yule upande wa pili pia ataona message ifuatayo: your exchange vacancy request is sent to Newala District Council and Chamwino District for approval. Umeona hii message kwamba hii message ita display kwa yule pia partner wako, yani yule mtu ambaye unataka kubadilisha naye kituo cha kazi. Yes, baada ya hapo taarifa zitakuwa zimekaa hivyo. Na maana hii ni kama status, atakuwa anaiona na display kwa style hiyo. Baada ya hapo tunaendelea kusubiria message nyingine katika mfumo. Wakati huo kama mna uwezo mtakuwa mnaendelea kuwa push wale viongozi wenu wa juu waingie kwenye mfumo, lakini kumbuka utakuwa tayari ushakamilisha taarifa zote, kwa maana usha-attach mafaili na document zote unazo. Baada ya head of departments au tuseme kwa wale wakuu wa idara katika wilaya zote mbili wakisha approve maombi yenu, upande wa yule aliyeanzisha mchakato wa kuhama yule, yeye ataona message na pale chini status inamwambia initiate transfer out exchange request. Wakati huo wewe upande wa pili ambao ulikuwa umepewa taarifa na mwenzio anakwambia your exchange vacancy request is approved, you can now initiate transfer exchange request. Kwa hiyo tunaanza na huyu ambaye alianzisha mchakato, yeye ndio inabidi initiate. Kwa hiyo tuta click initiate transfer request. Yes, baada ya kuclick ile sehemu ya kuinitiate anasema Newala District Council. Kwa hiyo tunaanza transfer request, taarifa zitakuja pale kwamba huyu anahama kutoka Newala. Taarifa ni zile zile yani, kwa maana zinahakiki pale submitted, not submitted, no action taken, Na kwa yule upande wa pili naye taarifa zitasoma pale chini. Kwa hiyo sasa hapa kinachofuata ni nini? Itabidi aende kwenye hiyo option ya add attachment. Utaklik add attachment ambayo ni sehemu ya kulia chini. Hapa unaweka nini? Hapa unaweka barua zilizosainiwa na katika ngazi zote, katika kila mmoja katika eneo lake. Ina maana upande wa kwanza kule naye ata initiate transfer request ili aweze kuingiza hizi taarifa barua, na upande wa pili nao ata initiate hizo transfer request ili naye aweze kuingiza barua. Kwa hiyo barua gani? Narudia kama jana nilivyosema kwenye ule mfumo kwenye transfer request kwamba huu mfumo faida yake kubwa unakuonyesha hatua lile ombi lako lipo katika mchakato gani, lakini haijamaanisha kwamba eti lile zoezi la kwamba uanze kuandika barua ngazi ya chini iende wapi mpaka wapi limefutwa. Hapana, ila faida yake ni kwamba ukishakamilisha hizo document zote manual, sawa, unapokuja kuziweka katika mfumo, maana yake sasa utakuwa unaona kwamba mfumo kwamba mchakato wako umefika wapi. Ndio faida kubwa ya mfumo wa ESS. Yes, tunaendelea. Chagua, utakliki add attachment. Baada ya ku add attachment, barua yako unaona hapa tumesema application letter preview. Ina maana ukisema add attachment moja kwa moja kwa mfumo utakupeleka kwenye kompyuta yako sehemu ambayo umehifadhi ile document. Utaigusa, utaiupload, itaingia kwenye mfumo kwa the way ulivyoipa jina. Kwa mfano mimi barua yangu nimeandika application letter, kwa hiyo hii hapa application letter. Preview kwa maana naweza nikaiangalia, je, ndio yenyewe? Kwa sababu inawezekana kuna document zaidi ya moja zote zimeandikwa application letter. Kwa hiyo itabidi nikague kwanza kabla sija submit. Nikiona kila kitu kimekaa sawa na CV yangu pale ipo kama kawaida, tukumbuke CV tuliattach pale mwanzoni, hii hapo unaweza ukaiongeza pia. Basi utasema submit request. Submit request. Kwa kila mmoja atatuma taarifa zake. Baada ya hapo ukisubmit request, mfumo utakupeleka sehemu ifuatayo. Baada ya kusubmit request, kinachofuata baada ya pale ni tutakuwa tunaingia kwenye mfumo mara kwa mara kuangalia hii option ya kuangalia sasa majibu ya kile tulichokiomba kwamba mfumo yani kwamba mchakato umefikia wapi. Tunaanza approval status submitted. Umeona? Submitted, yes. Kwa hiyo hiyo unaona mfumo unaenda vizuri hapo. Kwa hiyo unaona mambo yako yamefika sehemu sahihi. Tunaendelea. Kwa hiyo mwishowe utakuwa ukiingia kwenye mfumo sasa, baada ya kwamba tayari ishakuwa submitted, kuna options zitaongezeka. Unaona hapa kuna transfer request kwa upande yule aliyeanzisha mchakato, lakini kuna own exchange pia inaonekana kule. Kwa ombi lake la kubadilika kuhama, lakini pia anaona na yule mtu ambaye kubadilishana naye. Yes, utakliki transfer request. Ya, ikiwa sasa ombi lako limekamilika kwa maana level zote ashakagua na umefanikiwa kuhama, basi utaona message hapa kwenye transfer request inayosema transfer permit letter. Utaiclick, utadownload barua yako hiyo. Sasa manake ni barua rasmi kutoka ngazi za juu wizarani wanaohusika na uhamisho wao. Sasa wanakuwa tayari washakugea maelekezo ya uhamaji wenu, na yule mwenzio pia naye ataingia kwenye own exchange, naye atakutana na transfer permit letter. Wote mtadownload. Baada ya hapo mtafanya mchakato wa kuhama kulingana na maelekezo mliopewa kwenye barua. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Kama unatamani uone je, baada ya ngazi hizi za chini nyinyi kumaliza mchakato, wale ngazi yenu ya juu wanafanya mchakato gani mpaka maombi yenu kukamilika na kuwarudishia hii barua hapa, basi unaweza ukaweka maoni au chini hapo, yes, ili niweze kujua idadi ya watu ambao wanahitaji pia. Manake hiyo ni nimeona nisirekodi kwanza kwa sababu hiyo inawahusu wale top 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 leaders ambao kama maoni kwenye video hapa chini. Lakini usisahau chini ya video hii kuna neno subscribe. Unaweza ukaligusa hilo neno subscribe, lakini kama kuna alama ya kengele pia utagusa alama ya kengele. Lengo uendelee kupata video zinazohusiana na mfumo wa mifumo mbalimbali ya kiutumishi. Kuna PEPMIS, kuna ESS, tutakuja kuona kuna LIVE, tutakuja kurekodi, lakini kuna BEMIS au sensa elimu msingi, kuna Selform, Selformis, kuna PREMS, yani hii ni mifumo yote ambayo inapatikana hapa hapa Moody Economics TV. Lakini usisahau ukiwa unapenda uwekezaji, basi kuna Elimu ya fedha inatolewa katika chaneli yangu kupitia usomaji wa vitabu maarufu vinavyohusu elimu ya fedha, na kwa sasa tupo sura ya 7 ya kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad, kitabu kilichoandikwa na Bwana Robert Kiyosaki. Hipo hapo unaweza ukaona namna gani chapter 7 inasema, sura ya 7 inasema namna ya kuishinda hofu yako ya uwekezaji. Okay, asante sana kwa kunifuatilia. Bye.